Mchezo ulikuwa sio mgumu, mchezo ulikuwa mrahisi kusema hivyo tu, maamuzi hayakuwa sahihi upande wangu, kwa sababu mfano sana unaweza ukaona maamuzi hayo mimi nahisi hayakuwa sahihi kwa sababu labda pressure ya mchezo ilikuwa kubwa. Simba walikuwa wanataka mchezo na sisi tulikuwa tunataka mchezo. Mwisho wa siku ubaya ubwela, sisi hawa tukakandamiza sana. Simba hawana timu ya kutufunga sisi. Leo tulicheza mchezo ulikuwa mgumu kutokana labda na maamuzi, lakini tumevumilia. Sisi ni timu kubwa, tumeweza kugeuza mchezo tukawafunga, na ndio lengo ambalo lilikuwa limetuleta, tumefuzu hatua inayofuata.
Mchezo wa tatu sasa hivi zile wapinzani wenu mmeshinda.
Sio mitatu tu, tutashinda sana kwa timu yetu tulionao, tutashinda sana yeah. Hata hivyo wenzetu ndio hivyo sema, wana bahati. Azizi ameweza kuscore goli zuri, lakini sijui kama ni offside au sio offside, kwa sababu mimi nilikuwa naangalia uwanjani, waliopata faida ya kuangalia marudio watakuwa wanajua Azizi amefunga goli zuri, likawa ni offside. Kwa hiyo leo Simba walikuwa na bahati kwenye mchezo, bahati ipo, ila wamejitahidi kucheza na Yanga kufunga goli moja,
Kutoka kwenye goli 7 mpaka 1.
na nakwambia wamejitahidi, lakini lengo hii ilikuwa ni kuvuka. Magoli hayana faida yoyote. Tumevuka, tunakwenda hatua inayofuata. Fainali tunahitaji kikombe, ngao.
Na kizuri zaidi wasahau
Azam anakuja vipi, mtamkabili hivyo?
Kashinda bwana.
Ameshashinda.
Yeye mwenyewe anajua si ni nani, anajua sisi ni Yanga. Yeye ndo atajipanga kuhusiana na sisi, sio sisi hatujipangi kuhusiana na yeye. Yaani sisi tutamlipua tu. Yeyote atakayekuja mbele, Azam ana timu nzuri, lakini kwa Yanga hii hawezi akafuzu.
atakoma. Na anajua kabisa kwa nini imeingia Yanga.
Achomoke.
Kwa msimu huu mnaweza mkaanza na makombe kama ulivyoanza mwaka jana.
Kama kawa baba.
Tumeanza na Toyota. Tumeanza na Toyota, tutakuja na ngao, mengine yatafuata mbele, ndio hayo.